Karibu tutafakari neno la Mungu, na siku ya leo tutaangalia mada inayohusiana na ahadi. Kuna wimbo ambao kwenye Biblia ukiusoma unasema ahadi tamu kwa waaminio. Ni wimbo ambao unaonyesha namna ambavyo kila anayemwamini Yesu Kristo iko ahadi ambayo Yesu Kristo amempatia. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Yohana 14, labda tutafakari kidogo kitabu hicho Yohana 14, utagundua kitu gani ambacho Yesu anakiweka pale, na utagundua kwa nini hatunaita ahadi. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14, Yohana sura ile ya 14 na kuanzia fungu lile la kwanza hadi fungu la tatu, na neno la Bwana linasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Hii ni ahadi ambayo Yesu Kristo kabla hajaondoka duniani aliwapa wanafunzi wake. Na ni kweli ahadi hii kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo atakuja tena duniani. Sasa na watu baada ya kutafakari sana habari za Yohana 14 fungu lile la sura ya fungu la kwanza hadi la tatu, walitengeneza mada au walitengeneza wimbo unaosema ahadi tamu, ambao kwa lugha ile ya Kiingereza unaitwa Hold Fast Till I Come, ahadi tamu. Na wanasema ahadi tamu kwa waaminio, tazama na kuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, hatari kubwa ndugu, usilale bali ukeshe, uhifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Kwa hiyo kama unaamini ya kwamba Yesu anakuja, iko ahadi, amesema ameenda kuandaa makao, ameenda kuandaa mahali, ili akisha kuandaa mahali atakuja tena, ili pale alipo yeye na kila anayemwamini awepo. Sasa neno ili ahadi, unapolisikia sehemu mbalimbali, watu wanalitamka, watu wanatamka na ahadi, tutafanya moja mbili tatu. Nchi zinatamka ahadi, tutafanya moja mbili tatu. Lakini mara nyingi sana mwanadamu anapotamka kwamba atafanya kitu fulani moja mbili tatu, kuna wakati hizo ahadi hawezi kuzitimiza, na kuna wakati mwingine huenda akazitimiza, lakini si kwa wakati ule aliotamka kwamba atafanya. Haya ni makosa ambayo huenda mimi ninayafanya, huenda wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji unayafanya, lakini natamani leo uone namna ambavyo neno hili ahadi lilivyo, lakini pia wewe unalichukuliaje ndani ya moyo wako, unalifikiriaje na unalielewaje Yesu anapolitumia, anapowapatia ahadi watoto wake. Hiyo nifuatilie sana katika masaa haya na katika tafakari hii inayosema ahadi tamu. Neno ahadi lina maana gani? Anasema neno ahadi ni hali ya kuaminisha au kumwaminisha mtu au watu juu ya jambo fulani ambalo unatarajia kulitimiza na kulitekeleza kwa mtu au watu. Kwa hiyo ni Ni maneno ambayo unaweza kuwaaminisha watu kwamba jamani, haya nitayafanya au nitayatekeleza. Na ndio maana tumetangulia kusoma kitabu cha Yohana 14 fungu lile la kwanza na hadi la tatu, kwamba tunamuona Yesu akiwaambia wanafunzi, akiwaambia kwamba mimi ninaondoka, sitaendelea kukaa nanyi siku zote, lakini si kwamba ninapoondoka basi sitakuwa pamoja na ninyi. Nina kazi ya kwenda kuandaa makao, ambayo makao haya ninatamani ninyi na mimi tuishi pamoja. Sasa kwa namna hii, ngojeni mimi niende, na nikisha andaa mahali nitakuja tena. Kwa hiyo nitakuja tena niwakaribishe. Kwa hiyo unagundua ya kwamba ahadi kuna wakati fulani inaleta motisha, inaleta uhakika, inaleta tumaini ahadi. Yaani kuna wakati fulani mtu anapokupa ahadi ya jambo fulani, ya kwa kweli unakuwa na tumaini. Sasa hebu nifuatilie kidogo katika sehemu hii kuhusiana na habari ya ahadi. Anasema haya mengine nimeshazungumza ya kwamba sasa kuna kitu ambacho ninatamani tukiangalia kwa undani. Hili neno ahadi kwa asili ya Biblia tunaanzia kwa Waebrania. Na kwa Waebrania tunayo maneno ambayo wao hupenda kuyatumia unapozungumzia habari ya ahadi. Yako maneno matatu ambayo mimi nimeyachunguza kuhusiana na habari ya ahadi kwa lugha ya Kiebrania. Neno la kwanza ni hili hapa. Sijajua kama unaliona vizuri hapo. Hilo hapo. Linaitwa Berit. Berit. Hii Berit utaangalia hili neno la kwanza hapa upande wako wa kulia, hili ndio linaitwa B. Lakini hii kuna kama saba unavyoona hapo na ka I, hii inaitwa R. Na hii hapo unayoiona inayofuata ya mwisho inaitwa T. Kwa hiyo hili neno linaitwa Berit. Nadhani unaliangalia unaliona vizuri, linaitwa Berit. Sasa na nini maana ya hili neno Berit? Mwebrania anapolitamka neno hili Berit anamaanisha nini? Neno Berit linamaanisha, neno Berit anasema maana ya ahadi katika muktadha wa Kiebrania hasa likihusisha Mungu. Yaani ahadi katika muktadha wa Kiebrania na hasa hasa unapogusa swala la Mungu inarejelea zaidi agano. Kwa hiyo mara nyingi sana ukizungumza habari ya ahadi kuhusiana na Mungu kwa muktadha wa Kiebrania ambayo linaitwa Berit ni agano. Sasa agano hili sema lilikuwa na maana ya mapatano, kiapo au kifungo cha uaminifu kinachounganisha pande mbili. Kwa hiyo unaona neno hili peke yake unapoliangalia na unapolisikia, lakini kwa ndugu zetu wa Ibrania wanamaanisha ni maagano. Kwa hiyo Mwibrania akisikia ya kwamba mtu ameweka agano na anapotafakari habari ya agano ambayo kwake linaitwa Berit, ina maana huyu mtu amejifunga. Na kama amejifunga, utagundua ya kwamba mtu aliyefungwa ili awe huru ni lazima afunguliwe. Kwa hiyo wakati fulani ni kweli, huenda ni mimi au wewe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, umeweka maagano, na wakati fulani tumelichukulia hili agano, hili ahadi, tumeweka ahadi na wakati fulani hizi ahadi tumezichukulia kawaida sana, lakini hawa ndugu zetu walichukulia hili swala, na huenda kwa namna moja ama nyingine waliogopa kutamka, maana wanajua wakitamka wamejifunga katika kifungo ambacho hawawezi kutoka kiurahisi. Hilo neno Berit.
Lakini anasema hii inaashiria uaminifu mshikamanifu. Kwa hiyo ilikuwa inaashiria kwamba mimi nimeweka ahadi. Mungu alipoweka ahadi kwa mujibu wa sura hilo ya kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza hadi la tatu, inamaanisha yeye aliyetamka ni mwaminifu na atatimiza kwa uaminifu, kwa ukamilifu. Amejifunga kwa wanafunzi. Yesu alijifunga kwa wanafunzi kutamka agano hilo, na kwa namna hiyo lazima ajifungue. Maana atajifunguaje? Atajifungua kwa kutimiza hilo ahadi aliyoitamka. Kwa hiyo baki kumtazama na baki kumsikiliza, baki kumtegemea, maana ahadi yake lazima aitimize. Haijalishi kama amechelewa, haijalishi kama unadhani ya kwamba hawezi kuitekeleza, lakini hiyo ni mitazamo yako, ila mtazamo wake alitamka. Na ukisoma Biblia inasema kila neno lililotoka katika kinywa cha Mungu halitarudi bure, lazima litimize mapenzi yake. Sasa mapenzi gani? Yesu alipoahidi, maana yake lazima atimize mapenzi ya kurudi tena duniani, ili kwamba lile neno aliloliahidi aweze kuitimiza na hatimaye aweze kuwa huru, kwa sababu tayari kwa mujibu wa Biret amefungwa. Lazima afunguliwe kwa kuja duniani na kulitekeleza na kulitimiza ile ahadi aliyoahidi. Lakini neno hili ahadi Kiebrania, kuna neno lingine pia linaitwa kihesdi. Ngoja hapa nitaliangalia hapa. Hili neno la pili la Kiebrania linaitwa kihesdi. Utaona hayo maneno hapo kwa upande wako wa kulia, upande wako wa kushoto unaponitazama unaona kuna hayo maneno nimeandika hivyo. Hiyo hapo. Hili neno kihe C D, na upande wako wa kulia, kwa sababu wao wanachokifanya, sisi tunaandika kuanzia kushoto kwenda kulia, ila Waebrania wao huandika kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo unaponitazama utaangalia upande wako wa kulia kwenda wa kushoto. Sisi tunaandika upande wa kushoto kwenda kulia, lakini wao wanaandika kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo unaponitazama upande wako wa kulia, hiyo alama unayoiona hapo ninayoonyesha iko kidole, hiyo inaitwa kihe. C ni hii ya katikati, na ya mwisho inaitwa D, au wao wanaitamka wanaitaga lamdi. Ramdi ni D. Sasa kwa ukiyaunganisha ndio inaitwa kihesdi. Sasa hili neno kihesdi, Mwebrania anapolitamka kama ahadi linamaanisha nini? Linamaanisha ya kwamba ni neno linaloelezea uaminifu, upendo wa fadhili au mshikamanifu unaochochea kutimiza ahadi. Kwa hiyo unaona lile kuna biret na inafuata kihesdi. Kwa hiyo bado hili neno linaleta uchochezi, linaleta shauku, linaleta uaminifu wenye uchochezi kutimiza kile mtu alichoahidi. Kwa hiyo Yesu anapolitamka, na mpaka sasa Yesu linamsumbua linamsumbua sana. Kwa nini linamsumbua? Kwa sababu kuna hili neno kihesdi, lina uchochezi ndani ya moyo, lina shauku ndani ya moyo, anatamani. Na ndio maana Petro anasema ya kwamba kwa maana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani, bali ana kukawia kwake kunafanya ili kwamba kila mtu asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo shauku ya Mungu ni kuwa na watoto wake, na hivyo anatamani kurudi upesi, lakini kwa sababu ya dhambi yako, kwa sababu ya dhambi yangu, ndiyo iliyofanya mpaka leo amechelewa. Mpendwa, Yesu ana shauku ya kuitimiza ahadi yake. Twende tumkaribie, twende tukikaribie kiti chake cha rehema, ili tupate neema wakati wa uhitaji. Na hapa ndipo shauku ya Yesu ilipo, na hapa ndipo tamaa ya Yesu ilipo, kufuta dhambi za wote wanaomwendea, ili arejee duniani aitimize ahadi yake. Neno kihesdi ni ahadi yenye kuleta kichocheo cha kutimiza kile mtu au Mungu alichokiahidi. Lakini neno la tatu katika Kiebrania kuhusiana na ahadi linaitwa Birit Olam. Birit Olam. Hilo neno Birit Olam ni hili hapa. Ukitoka kwenye hilo neno la Kihesidi ambalo tumelizungumza, kuna neno la chini linaitwa Birit, na tulizungumza Birit maana yake ni nini, lakini pia kuna Birit Olam, na Birit Olam inakuja hapa hapo chini. Hapo chini hii alama tulisema mwanzoni ya kwamba inaitwa Bir, na hii hapa ni read, hili ni T. Naona unaweza kaiangalia vizuri hapo, yani T. Lakini kuna Olam, hii ni O, lakini inayofuata ni Ra, hii hapa ni M. Kwa hiyo kuna Birit Olam. Sasa hili neno Birit Olam Kiebrania inamaanisha ahadi. Sasa ahadi gani? Tumezungumza habari ya Birit, lakini pia tumezungumza habari ya Kihesdi, na hapa tunakuja kwenye Birit Olam. Birit Olam kwa Kiebrania inamaanisha ahadi inayofungamana na agano. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kwamba watu wanafunga maagano, wanaahidi na hatimaye wanaweka maagano, utakumbuka kipindi kile cha habari ya Daudi na Yonathani, ya kwamba wanawekeana ahadi ya kushikamana kama mtu na ndugu, lakini baadaye wanaweka maagano. Kuna vitu wanavifanya kuunganisha kile walichokitamka, kile walichoahidiana. Sasa hivyo walivyokuwa wanavifanya ndivyo vilikuwa vinaingia kwenye nini? Kwenye Birit Olam. Lakini sasa kwa undani zaidi, hili neno Birit Olam maana yake ni ahadi za agano la milele. Na ndio maana hapa ndipo ambapo Mungu anasema katika kile kitabu cha Ufunuo, anasema ya kwamba tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Hiyo ni ahadi. Leo hii hatuja, mimi na wewe leo hii hatukai pamoja na Mungu. Hiyo ni ahadi. Lakini atakaporejea baada ya kufuta dhambi duniani, yeye atakaa pamoja na waaminio, wale wote ambao ni waaminifu, wale wote ambao wataishi kwa kutegemea neno lake, kwa kuliishi, kwa kudumu kwa sala na maombi, kwa kutembea pamoja naye siku zote katika ulimwengu huu, kwa kufanya kazi yake siku atakaporejea, kwa mujibu wa Yohana 14 fungu la kwanza na hadi la tatu. Ufunuo sasa sura ile ya 20 fungu la 3 hadi la 5 anasema ya kwamba tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo ataishi nao. Sasa hiyo ni agano, na hii agano hili anapolitamka Mungu, kuishi kwa wanadamu pamoja na Mungu ni maisha ya umilele. Sasa hayo maisha ya umilele ndio yanakuja hapa kwenye Birit Olam. Kwa hiyo tunatamani na ninatamani ya kwamba siku moja na mimi niweze kuwa pamoja na Mungu milele. Na Bwana na Wayahudi wanaposikia ahadi Na ukumbuke wao walikuwa mbali na ahadi yao, wakati ilikuwa inajaza kwenye moyo wao, ilikuwa ni habari za kutoka Misri, habari za kwenda Kanani. Sasa wanajua ya kwamba Kanani ni eneo ambalo wataishi kwa maisha yao yote, wataishi milele. Kwa hiyo wakati wanatamka maneno haya, wakati wanapewa ahadi ya kwamba baada ya miaka kadhaa watarejea Kanani, ambapo sasa hapa ni kama eneo lao la Birt Ola, kama ni ahadi ya agano la milele, iliwafanya kuendelea kudumu kumtumainia Mungu, iliwafanya kuendelea kulitegemea neno ambalo limetangazwa kwao. Kwa hiyo Mungu wetu anatamani sana, shauku yake ni atimize ahadi alizotuahidi, lakini anashindwa kutimiza kwa wakati huu kwa sababu ya kitabu cha Yohana 3 fungu lile la 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ajenda yake pekee ni kwamba wewe umkubali, umpokee, uwe chini ya uongozi wake. Si furaha ya Mungu kukuona umepotea kwa sababu ya dhambi. Si furaha ya mbingu kuona mimi ninapotea kwa sababu ya dhambi. Ni heri kujisalimisha, ni heri kulikubali neno ambalo neno hili litaniweka huru. Kwa mujibu wa Yohana 17:17, huwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na kwa namna hiyo pekee, hebu neno hili, ahadi hizi, Bwana aweze kunisaidia na kuzingojea anapokuja mara ya pili, niwe miongoni mwao wao waaminio, na hatimaye watakapotimiziwa ahadi hii na mimi niweze kuwepo. Na ni shauku yangu ya kwamba na wewe pia ukiwa kubali, ukimpokea na ukatembea katika neno lake, tuweze kuwa wote katika sehemu hiyo ambayo yeye ametuahidi kwamba ameenda kutuandalia na atakuja tena kutukaribisha pale alipo na sisi tuwepo. Lakini pia kuna neno lingine katika sehemu hii, kuna neno lingine ambalo neno hili ni neno la Kigiriki au Kiyunani. Wayunani wana neno ambalo wao pia wanalitamka. Hili neno linamaanisha ahadi. Nataka niweke vizuri kamera yangu hapo iweze kuchukua vizuri. Ya, asante. Unaona hilo neno ukiangalia linaitwa epangelia. Neno hili epangelia kwa lugha yao, kwa alfabeti zao inaanza na hii. Hili neno naloliona hapa, hili ni A, hii ni P, lakini pia kuna hii A. Hii ni N ambayo mara nyingi sana inaungana na G, na hii ni A, lakini hii hapa ni R. R, hii ni E, A. Kwa hiyo epangelia. Sasa hili neno epangelia kwa Kiebrania, kwa Kiyunani linamaanisha nini? Neno hili epangelia kwa Kiyunani linamaanisha tangazo au uhakikisho, tangazo au uhakikisho wa baraka au ahadi zilizotimia na zitakazotimia baadaye. Uhakikisho, tangazo au uhakikisho wa baraka ambazo Mungu anaziahidi kwetu. Utakumbuka Tito anasema ya kwamba tunalitazamia tumaini lenye baraka. Tunalitazamia tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka hatujalipokea. Hii ni ahadi ambayo Bwana ametuahidi, na ndio maana Wayunani wanatumia neno epangelia. Epangelia ni neno ambalo linamaanisha tangazo ambalo Mungu ametutangazia ya kwamba atakuja na ahadi, atakuja na baraka zenye matumaini. Na miongoni mwa baraka zenye matumaini ni uzima wa milele.
Kwa kweli hata kuishi pamoja na Yesu ambaye kwa kweli toka nimezaliwa sijawahi kumuona, hiyo ni baraka ya pekee sana. Hata wewe ni shauku yako. Ni kweli akina Petro walimuona, lakini wewe na mimi hatujawahi kumuona. Mpaka leo tunaenda makanisani, mpaka leo tunafanya ibada, mpaka leo tunafanya kazi mbalimbali zinazomhusu Mungu. Ni kwa imani tu, si kwa kumuona. Sasa neno hili epangelia linamaanisha ni namna ambavyo Mungu ametangaza, anatupatia uthibitisho kwamba atatupatia ahadi, zile ahadi alizotupatia, atatupatia baraka zenye matumaini. Ametupatia hizo ahadi, hizo baraka zenye matumaini. Kuna baraka tayari zimetimia. Kuna wakati ni kweli aliahidi ya kwamba fanya kazi siku 6. Baada ya kufanya kazi ni kweli Mungu anatubariki. Ilikuwa ni ahadi na kwa kweli imetimia, na baada ya kutimia inageuka kuwa baraka. Ni kweli ulikuwa kwenye familia, alisema kwamba atakupatia mume, atakupatia mke kama kijana. Ni kweli kuna wakati ulifika umefanikiwa kufanya hivyo, baraka, ahadi zake zimetimia. Wengine ni kweli kwenye watoto walikuwa hivyo, lakini baadaye walikuwa hawana watoto na Bwana akatimiza. Hizo tayari ahadi zake amezitimiza. Na hiyo sasa si ahadi tena, bali ni mibaraka. Ziko ahadi, iko mibaraka ambayo bado hajaitimiza. Na ndio maana kauli hii kwa Wayunani bado inabaki kuwa ni ahadi, na wanatumia neno epangelia kwamba ni msisitizo, ni tangazo, lakini pia wanatumia ni uhakikisho wa baraka za Mungu. Kwa Mungu atusaidie kuendelea kumtazama. Hata ukisoma kwa wakati wako kitabu kile cha Kutoka fungu la 25 na sura na mstari sura ya 25 na mstari ule wa 23. Kuna ahadi pale ambazo Bwana aliziahidi lakini baadaye akazitimiza. Lakini pia kuna kitabu cha Malaki 3:10 hadi 11. Pale anazungumzia habari ya watu wanapo kubali kuwa waaminifu kwa kurudisha zaka na sadaka. Wanapokuwa waaminifu kwa mali za Bwana, yeye anawabariki. Na ni kweli tunashuhudia mibaraka baada ya kutekeleza hayo. Lakini pia kuna kitabu kile cha Mwanzo 26 fungu la 12 hadi 14. Lakini pia kuna kitabu cha Marko sura ya 10 fungu la 29 hadi fungu la 30. Kwa hayo yote pia yalikuwa ni uthibitisho kwamba Bwana ametuahidi kufanya hivi, na akisema anayatimiza. Yako yaliyotimia, yako ambayo bado hayatimia, na tuendelee kumngojea, tuendelee kumtumainia, atatutimizia kama alivyoahidi. Lakini pia neno hili ahadi, katika sehemu hii tutaangalia lugha nyingine. Nilisema ya kwamba kuna tuangalie lugha kadhaa ambazo namna wao wanavyolielewa na namna ambavyo sisi tunalielewa. Lugha ya mwisho tutaangalia Kiebrania, tutaangalia Kiarabu. Kiarabu na wao pia wana maneno yao mawili wanayo yatumia wakimaanisha ahadi. Neno la kwanza linaitwa waadi. Hili neno linamaanisha ahadi. Naliangalie hapo, ngoja niweke sawa hilo neno. Hilo la juu limeandikwa waadi. Sasa hayo ni maneno namna linavyotamkwa, lakini linavyoandikwa kama alama. Nishuke hapo chini kidogo. Hii ni wa kwa Kiebrania, lakini hii ni a kwa Kiebrania na hii ni d. Samahani, nimetumia neno Kiebrania, sio Kiebrania, nazungumzia Kiarabu. Hii waadi ni lugha ya Kiarabu ikimaanisha ahadi, lakini pia linaandikwaje kwenye alfabeti zake? Hii ni alfabeti inayomaanisha wa au W, lakini hii pia ni alfabeti ya Kiarabu inayomaanisha A au A. Na hii ni alfabeti ya Kiarabu inayomaanisha D. Kwa hiyo waadi inaandikwa hivi, waadi. Mara nyingi Waarabu na Waibrania namna wanavyoandika wanaanzia kushoto, wanaanzia kulia kwenda kushoto. Sisi Waswahili na Wazungu ndo tunaandika kutoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo neno la kwanza linaitwa waadi. Sasa neno la pili linaitwa ahadi. Hili neno ahadi liko hapo chini linavyoandikwa hapa. Hii ni A, lakini hii alama hii hapa inaitwa H, na hapo mwishoni kuna kama arrow ambayo ndio D, wa ahadi. Sasa maneno haya mawili ambayo ni ya Kiarabu, wa adi na ahadi, yanamaanisha nini? Wao wanapotamka haya wakimaanisha ahadi, wanamaanisha ya kwamba inamaanisha ni utoaji wa neno la kufanya jambo fulani, wakati mwingine likihusisha na matumizi au kiapo. Matumizi yake mara nyingi sana yanajenga kwenye kiapo. Mara nyingi watu Waarabu wanapoyaona maneno haya mara nyingi yanamaanisha habari ya kiapo. Na hilo neno la kwanza lile wa adi hasa lina katika jumla yake kwamba huenda ni mahakamani, huenda ni katika jamii, huenda ni katika mambo ya dini, lakini hasa katika kwa watu wanawekeana viapo na baadaye wanahitaji kuvitimiza. Hiyo ndio inaitwa waadi. Lakini neno ahadi hasa hasa linamhusu Mungu na watu. Mara nyingi limezama kwenye Mungu hilo neno ahadi, na hili inamaanisha vile Mungu alivyoahidi, lakini pia hata wanadamu wanapomwahidi Mungu kwamba nitafanya moja mbili tatu, hicho kiapo wanachokiapa. Ninakumbuka ule mwaka 2019 nikiwa hapa Mpanda, ambapo na mimi pia niliapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka, nitakuwa mwaminifu katika kufanya kazi ya Mungu. Sasa haya nilikuwa nikitoa viapo hivi kwa Mungu, si kwa mchungaji ambaye alikuwa ananiongoza, hapana. Sasa hicho kiapo nilichokuwa na kiapo, kwa mujibu wa hao inarejea vile vile kwa mujibu wa Waebrania, inarejea kwa sababu inayo, kama inamhusu Mungu, inarejea vile vile kwa mujibu wa Kigiriki ya kwamba ni jambo ambalo tunaenda kujifunga kama Yesu alivyojifunga kwetu, na sisi tunajifunga kwa Yesu kwamba tutafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo Mungu atusaidie na atuwezeshe kutambua maneno haya ambayo leo tunayatafakari, ili kwamba siku moja tuweze kutimiza ahadi hizi ambazo hata Mungu mwenyewe ana shauku ya kutimiza ahadi zake kwetu. Mungu wetu atusaidie na atupatie hekima katika tafakari hii, na tutaendelea kuchunguza mada mbalimbali kwa mujibu wa Biblia kuhusiana na maisha yetu ya Ukristo. Na Bwana awabariki katika jina la Yesu. Amina. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa uongozi na ulinzi wako. Asante kwa tafakari hii. Asante kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki ambacho kwa kweli tumetamani pia tuzungumuze naye kwa habari hii ya ahadi. Ni kweli huenda na yeye ni muhanga wa kuahidi mambo, lakini wakati fulani hajatimiza. Huenda mimi ni muhanga wa kuahidi mambo, lakini kwa kweli sijatimiza. Bwana nisaidie kutimiza.
Bwana akamsaidie kutimiza, lakini pia tuwezeshe sote kuelewa neno hili lilivyo na ukina, uzito wake, na hatimaye tuweze kutembea kwa neema yako. Lakini hata wewe umetuahidi sisi, tusaidie Bwana kubaki katika kweli yako, ili unaporejea kwa mara nyingine tena, ili kutuchukua hapa duniani, ili kuenda kutupeleka kwenye makao uliyoenda kutuandalia, Bwana, tukaweze kufurahia. Neema yako ituongoze, itupiganie, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.